Basi niingilie kwa mbele nipakie tena ndo vile vile. Sasa imeendaenda, mbona kila mara abiria sasa wananijaji mimi, mbona kila mara huyu jamaa anashuka, alafu kwenye upandaji tunasachiwa yeye wote, yeye haonekani, alafu nashangaa tu anaenda kutokea mbele dereva, kutakuwa kuna kitu dereva anajua na huyu konda wake anajua na yeye mwenyewe huyu, kutakuwa kuna kitu kinaendelea hapa.
Mm. Mm. Anashuka.
Kwenye basi kuna watu tofauti tofauti, umjui huyu nani, huyu nani, huyu nani, sijui umenisoma vizuri, ila watu wanakuwa na question mark.
Mm. Mm.
Kituo cha kwanza kwenye road block ya kwanza, huyu jamaa tumemwacha, konda akasema kuna abiria tunamsubiri kidogo, tumemsahau, anakuja. Kweli mara akaja huyu jamaa kapanda, tumeenda. Road block ya pili tena hivyo hivyo, tumemsahau jamaa hivyo hivyo hivyo. Mbona kila sehemu tunakuwa tunamsahau sahau huyu jamaa? Kutakuwa kuna kitu anakisafirisha, hataki kwenye road block kijulikane. Watu kwenye gari wakawa wana question mark na mimi tayari, si unajua zile wanataka wajue huyu jamaa anasafirisha nini, anafanya nini.
Mm.
Ikabidi pale tena nahisi yule atakuwa ni sijui ni mzee, sijui ni mpelelezi, sijui nani, akawa anafanya mawasiliano na huko tunapokwenda.
Mm. Mm.
Hiyo chuma inaita Jobegi sasa hiyo Johannesburg.
Mm. Mm.
Hapo tuko kijiji cha kwanza Malelani hapo.
Mm.
Malelani, tukitoka Malelani tushaingia upande wa south sasa.
Ushaingia South yani. Mm.
Tukitoka Malelani pale kuna sehemu moja inaitwa Nelspruit.
Mm.
Tukishatoka Nelspruit tena nakwenda kijiji kama viwili ndio tuitafute Jobegi sasa.
Mm.
Johannesburg.
Mm.
Yule mwamba akawa anafanya mawasiliano na mbele huko.
Mm.
Kwamba pale Park Station, tukifika Park Station pale mimi nisimamishwe, nichukuliwe maelezo na nini, ndombolo hivi na hivi, ijulikane kwenye begi langu kuna nini na nimebeba nini na kwa nini najificha ficha hivyo.
Mm. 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 Mm.
Imekwenda mwanangu, imekwenda, imekwenda. Mimi mwenyewe sasa si unajua mimi mwenyewe na kibaka, lazima nisome alama za nyakati, afu nakuwa nachezesha pande za huku na huku naangalia.
Mm.
Nika kuna mama mmoja simu yake kila ikiita, mara anashuka anasogea kule mwisho kule, yani ananikimbia mimi yeye.
Anaongea
Japokuwa nimekaa namsikia anatoka kule anaenda kule mwisho wa siti kule anaongea naye, afu akawa yuko busy sana, afu nikimwangalia mbona kaka kama kiafisa usalama yani anaonekana kama mtu simuelewi elewi huyu, unajua si vibaka yani nikamchezesha nikawa simuelewi elewi hapa kuna kitu hapa.
umuelewi yani.
Basi nikawa yule jamaa nishamtilia mashaka kama ni afisa usalama mpelelezi au vipi, whatever, I don't care, sikumjali na sikutaka kujua hicho, lakini nikawa nishahisi kama huyu kuna kitu fulani na mbona ongei na simu zake zote hapa, lakini kuna simu zingine zinapigwa anaongea hapa, sijui za wajomba shangazi unasikia kabisa, lakini kuna simu nyingine anatokea mwisho kule wa gari kabisa, nikimbia mimi nisisikie.
Lakini zingine.
Oya, kama mavumba ni ile chuma inakuja kuingia pale MTN pale Johannesburg stand, chuma inaingia MTN, ile geti la MTN, kabla ile chuma haijasimama ile basi haijasimama, mimi si ndo nipo hapo karibu na mlango, nikachezesha hivi ule upande wa pili, naona tenga la wazee, magari yale ya South Africa afu yameandikwa polisi, ndo kwa mara ya kwanza nayaona.
Mm. Mm.
Nayaona yani kama gari linakuja kuwa ile basi, sema kwa sababu kuna kijifoleni kinataka ile atanue, yani aende na move awai lile basi kwamba bana abiria hao akishuka humu kuna mtu yuko hivi hivi, tunataka ushuke naye mkamchukue maelezo vizuri.
Gari. Mm. Ah.
Sijui umenisoma vizuri. Naangalia hivi naona gari mbona kama za wazee, afu kuna kama move fulani hizi gari kama zinawahi kitu fulani. Nikakuta kweli iko kwenye ile line, nakumbuka ana force force aingie kwenye gate ile mule Park Station aingie MTN ndani.
Mm.
Ni pale fulani nika drop pale pale, nikamwambia mwanangu wewe nimenyea kidogo mule mule ndani, gari ndio ishaingia kwenye gate sasa pale MTN.
Ah. Ah.
Nikamwambia mwanangu nimenyea kidogo mule mule pa. Nikaliacha ile begi langu. Nikahakikisha kibunda changu kiko hapo na pa. Nikatoka nikaingia mule ndani, kuna duka.
Ah.
Nikaingia dukani faster. Hii bana bei gani? Nikachukua fulana faster nikavaa.
Ah.
Nikachukua na jeans nyingine nikavaa, then nikabadilika nikachukua cap nikaweka, nikatulia. Bwana, dakika mbili tatu naona yule mwamba yule yule ndio kupona kwenye gari.
Ah. Ah.
Ana simu afu yuko na wazee, abiria wengine washashuka wote, Wanaangalia sasa kapiti wapi wanaongea kizuri.
Na demu wako sasa?
Yule dem sasa bado yuko kule kwenye basi mwisho nyuma kule.
Eh.
Anaangalia kapiti wapi? Alidrop hapa hapa. Konda huyu abiria huyu mshushe huyu hapa, kadrop hapa kabla gari haijasimama, kabla abiria wote kashukia kaelekea hapa. Ah, huyu jamaa kaingilia kwa hapa. Kwa hiyo sasa ikawa mule MTN mule kuna msako na tafutwa mimi.
Wanaanza kusearch.
Sijui umenisoma vizuri. Pale MTN masipa wenzangu, mabalia wenzangu wanapajua pale MTN Park Station pale. Kuna treni chini, kuna shimo chini, unashuka kwenye treni.
Eh.
Yaani kuna shimo, station ya treni ziko chini.
Eh.
Huku juu ndo mabasi na nini na dada zingine.
Eh. Eh.
Kuna shimo pale. Mimi ikabidi ni drop pale kwanza ta, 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 nikalangazi unajua zile, nikashuka zangu chini pale.
Mm.
Ta, kwenye treni. Sasa nilipoingia zangu kwenye treni, nikaenda mpaka chooni kwenye treni, kwenye behewa ile, afu nikaingia chooni, nikaingia nikafunga kitasa ta, nikatulia. Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Nimetulia kimya. Nilipotulia mimi, oh, hela zangu nazo nimezipigilia, nimepigilia zangu hela zangu na nini na zahabu zangu nini nimezipigilia kama kawaida, buyu kali.
Vibunda vyako unavyo hapo, umevipiga kwenye uchojo yani.
Nimetulia zangu mule. Ile treni ikaamsha pale. Huku msako naona kabisa huku unaendelea juu huko, yani anatafutwa mtu.
Unaendelea juu.
Ikafikia hatua mpaka watu wale wazee wakawa waingia kwenye treni behewa mpaka behewa moja behewa hadi lingine.
Ndio wapo humo ndani nayo.
Mimi niko sako ni kichoo. Hawaja Mungu si asuma. Si unajua bwana, dua nyingi na Mwenyezi Mungu akitaka kufanya lake bwana anakuepusha, na Mwenyezi Mungu na nataka ndoto yangu itimie na nini, basi Mwenyezi Mungu nikajikuta kaniepusha na janga lile pale ile.
Anakuepusha. Mm.
Chooni hawajafika, wanafika mpaka ule mlango wa chooni hapa, chooni hawaingia tu mtu, wao wanaangalia tu kwenye abiria basi ta, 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 mpaka nikaona hao wanashuka. Chuma inawashwa ile treni inapigwa mashine, inapigwa starter, ngoma inawasha ile la wazee tena, wazee jopo la wazee tena wanatoka, linashuka, wanapanda zao ngazi, wanakwenda juu sasa kwenye mabasi wajichenge.
Inashuka. Mm.
Pale Park Station ni 24 hours. Yaani ni masaa 24.
Mm.
Chuma zinaingia za kutoka mikoa tofauti tofauti, unajua zile.
Inatoka. Mm.
Treni pale imewashwa. Treni ile ni kama vile hapa tunaweza kusema treni ya Mwakiembe ambayo inapita sijui Pugu, sijui wapi wapi, ni ya supply mule mule mjini mule mule pale pale Jobegi pale.
Ah. Mjini. Eh, eh.
Imeenda Mamelodi, wanangu mtakuwa mnaelewa, imeenda Mamelodi, Mpumalanga huku wapi, sijui Defti, Sababeni, sijui wapi Guguletu, ndio hivyo treni ya hiyo.
Mm.
Ile treni ilivyowashwa tu ikaanza tu mdogo mdogo inaenda inaenda. Nikaona hapa isichanganye sana hii, nikaja tukatoka huko ndani ya hili jengo hili, afu kuingia pakaja kunipa mtihani. Nika drop mule mule tena, nikatoka pale chooni pap, nilipotoka pale chooni na nikafungua pale. Naona ile mlango tena mbona lock, milango tena imefungwa, si unajua chuma tena ishalokiwa milango tena.
Mm.
Inaondoka, ina maana haruhusiwi tena mtu kufungua.
Mm.
Nikaona sio kweli, nikakinyofua kile kitasa chenyewe.
Mm.
Lock yake yenyewe nikainyofua ile, nikafungua, nika drop pale tena na ngazi, nika drop. Nikarudi tena na ile reli, nikarudi pale pale, nikapandia ngazi tena, nikarudi ndani mule mule Park Station ndani.
Juu.
Juu. Narudi pale namkuta yule bibie kakaa pale kwenye abiria. Maana kuna city city, kwa mfano labda basi la Abudi, abiria wake wanakaa chumba hichi.
Mm.
Hapo kuna basi sijui nini, basi lingine, yani kampuni Tashirifu, makampuni tofauti tofauti na abiria wake wanakaa.
Tashrifu au Tahmidi au nini eh.
Na naangalia ile basi nilolipanda mimi, namkuta yule bibi kakaa pale, kashikwa na bumbwazi sasa, hajui na yeye aende wapi, na mimi ndio nilikuwa mwenyeji wake, kisha wake nimembeba huku tuje zetu maisha yetu ya South Africa.
Ah.
Nimemkuta pale kagaa kabumbwa tu, hajui aende wapi, hajui afanye nini, kaganda tu pale pale. Na abiria wengine wanakata tiketi hapo, wanasubiri gari zingine zinakuja zinawabeba, wanajichenga. Nafika pale namkuta yule bibi. Namwambia wewe vipi? Bibi ana hema. Anamwambia da, kwanza namshukuru Mungu kwanza kukuona. Mimi nilijua tena tayari ushachukuliwa na mimi mwenyewe hapa sijui nitaanzia wapi, nita hivi na ndo nishaingia mji, bora tu ungeniacha nyumbani kule kwa wazazi wangu, najua nafanya mambo yangu lakini narudi kwetu, lakini kuliko kunileta hapa afu umenitelekeza.
Mm.
Bibie nimemwacha kwenye question mark hiyo, yuko pale ajue aende wapi, afu na mimi ndo natokeza tena pale.
Mapolisi washaondoka mapolisi.
Naambiwa sina. Askari sasa pale wametoka, wamepandisha juu, wamenikosa.
Mm.
Wamepandisha zao juu, wamejichenga. Lakini mule sasa nilikuwa natafutwa mimi, ndio yule anaambiwa saidie. Yule kijana alivaa sijui fulana ya rangi ya blue hivi hivi, yule ndio tumetoka naye wapi huko? Alitokea Maputo pale, ndio tulikuwa tunamtaka yule. Wameulizia hadi wale abiria kwamba ulikuwa unatakiwa wewe.
Wewe. Ah.
Mavumba yangu mnatoka toka nini? Nikamwambia basi tu tumuombe Mwenyezi Mungu karibu. Kabidi sasa nifike pale nione hapa si principle hizi hizi. Ngoja kwanza tuanze kutembea tembea humu ndani afu tutoke nje.
Mm.
Kabidi sasa pale tuanze misele misele ya ndani ya mji kidogo.
Mm.
Huko tunaangalia angalia mji, huko tunapata wengine wanaongea Kiportugizi, tunapiga nao story, nao ni wa Mozambiki ila wako pale pale Joburg town pale.
Mm.
Tunapiga piga nao story mbili tatu, huko tunatafuta ndugu zetu wa Kitanzania wapo wapi.
Uko wapi? Mm.
Imeenda hivyo hivyo, ikafikia hatua kila nikitafuta wabongo walipo sipajui, si unajua zile.
Mm. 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 Mm.
Nikaona hapa pakulala wapi, no sweat, mezali pesa tunayo na nini ya.
Mm.
Ngoja tulipie gesti tulale, si unajua fuba tena lipo.
Mm.
Tukalipia zetu kigesti chetu pale. Nikamwambia bwana sikiliza, si hapa tunataka tukae kama wiki hivi. Sema tupunguzie bei. Bei gani? Bwana hapo vi randi 200 200. Sema kwa wewe mzee unataka kwa wiki na nini, fanya hata 180, randi 180. Randi 180 poa, no sweat. Mimi nitakugea bwana randi 150 150, tutakaa wiki hapa. Ah bwana 150 hailipi sijui hivi na hivi, nikamwambia sio okay, no sweat. Fanya hiyo 200 200 yote. Family life. Sababu ya zile unajua tena sitole macho sana, mimi nikalipa. Tukawa tuko pale guest sasa.
Mm.
Ni guest tu ya kawaida yani. Iko pale pale Joburg, sehemu moja mtaa mmoja nyuma kama unaenda Doornfontein.
Mm.
Doornfontein kule, Doornfontein. Tukalipia pale tukawa zetu tumechili pale. Asubuhi kukikucha, tunatoka tunatembea tembea. Yaani tuko kama tourism fulani, watalii fulani yani.
Mm.
Huku tunatafuta ndugu zetu walipo na nini hivyo yani.
Haya, tuishie hapa huku tunatafuta ndugu zetu kwa leo. Tunaishia hapa katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na ndugu yetu Mr.
Tyrese, yes, Nyamwezi, yeah, Mnyamwezi.
TYRESE. Tuko na Mnyamwezi TYRESE, bado story ni nzuri na tutazidi kumwaga moto zaidi, bado story iko nyingi zaidi, bado ndo tunaanza kuingia South Africa. Tunataka tujue ndani ya South Africa ilikuwaje maisha yake. Kwa hiyo bado fuatilia kipindi chetu cha maisha ughaibuni, utapata kujifunza vitu vingi sana katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni kwa ajili ya kutoa elimu, kuelimisha vijana, ndugu zetu, marafiki zetu ambao wengi wanakwenda South Africa kutafuta maisha. Kwa hiyo tuko bado tunazidi kumwaga moto, hiki ndio tunaanza mwanzo, leo ni mwanzo wa story. Kwa hiyo story bado iko hot zaidi, au sio?
Yeah, story bado iko hot sana.
Yeah, iko hot zaidi.
Miaka 20, miaka 20 mimi.
Miaka 20 aliishi South Africa na ndo kwanza ameingia ndani ya South Africa.
Ndio kwanza ndo nimeingia afu nimeingia na mtoto wa kike yani, ambao wa Kimozambiki pale AfricaDiaspora moja, si unajua ile mtoto wa kadi noma
Ameingia mtoto wa kike ambaye wa Mozambiki, hatari. Alafu akatoa ameingia South Africa ameshaanza kuwa mraibu wa madawa ya kulevya.
na nishaanza kuwa mraibu yani, ndio kwanza ndo mraibu, ila bado ndo nina hela sasa.
Na ana hela ambayo
Niko wote yani hela ambayo nilipiga kule, si unajua zile wazee wangu wa kinda ponda, mwanangu mtakuwa mnaelewa.
kule mshindo ulikuwa hatari. Kwa hiyo mambo bado ni moto.
Ndo nimeingia sasa, bado niko hot yani.
Kwa bado mambo ni moto. Kwa hiyo tufuatilie katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, story bado ni nzuri na inapamba moto hatari. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa. Pia msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment na kushare kila sehemu inshallah. Kwa leo tunaishia hapa. Goodbye.